Chidi. Ah, hii Chidi lazima.
Amtoe hata
Ah, achia. Hii sasa Chidi, hii sasa
Chidi
Mbona tunaongea hapa machekacheka?
leo kama kupigana tupigane. Leo.
Mbona tunajibu machekacheka? Sichukue, mamchukue hata 100. Nini?
Ah, leo Chidi,
Yaani kwa nini macheka cheka?
Asi fungu la kumi.
Ah, mnacheka cheka nini?
leo Chidi ule ugomvi na utaka.
Ah ah.
Kwenye 100 hatupati. Ah, leo kaka hapo ugomvi na utaka.
Ugomvi. Sasa ugomvi. Sasa ugomvi, sasa ugomvi kwenye meza.
Wewe ndo yani nakusisitizia kabisa ugomvi leo na utaka.
Ugomvi. Ah, wapi?
Kwenye 100 tunachukua shilingi ngapi kaka?
Amchukue hata 100.
Chidi, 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 Chidi.
Nyinyi mna mishahara kabla mimi sijaja hapa.
Unajua hapa tunaenda kama madalali. Hapa sasa tulipofikia hapa tunaenda kama madalali watu kati hapa.
Ila kiukweli ukweli, right, nimekuja leo kuleta mchaka mchaka ngoma yangu, na naona mchaka mchaka mimi na ndugu zangu sasa now imetuonesha sasa kwa babu mchaka kweli baba.
Sure. Mchaka mchaka. Sure.
Nafikiri usipige Dar es Salaam stand up naongea. Nafikiri sometimes unajua wanaulizwaga unawaambia nini vijana? Mimi naambiaga waendelee na mambo yao. Lakini no, nafikiri vijana waone hivi sasa. Unajua mimi nawajibu vile. Kwa sababu sasa niwaambieje? Msivute mangi, msivute madawa, nivuteni. Vuta mpaka siku uone, yule Chidi alivuta wewe mpaka ikawaje akaacha bwana. Ndio maana nimekwambia kuna watu wengine wanasema Chidi karudia. Unajua unamwangalia kwa jicho gani? Unajua ile jicho unamwangalia unaona wewe. Bora muongee kwenye kamera yako hiyo, upuuzi wako uliokuja kule kodi yao. Nikikukamata. Sawa bwana, utaniambia nimerudia vipi? Wapi nimevuta? Sehemu gani? Kwa hiyo nafikiri sasa kwa leo, kwa interview kubwa sana. Kiukweli interview kubwa. Ama sio sasa?
Sure.
Omari unasemaje?
Sure.
Kubwa kubwa mzee unajua ka wow man, afu imekuwa history ameniongelea kwa hapa. Amesema tusimuite mzee kweli.
Anataka umuite mzee wa kisasa.
Lakini man, nikitoka hapa leo mimi navimba kama vile sijui nini yani kwamba wewe umeelewa sijui.
Nakuelewa.
Cause umeona kabla nimekwambia afu umenisurprise.
Sure.
Kwamba ni yule ndo kila kitu kapigana sana. Ya, na usifikiri eti kuna mtu alitokea si sehemu pembeni bila yeye. Saa zingine yeye adili na wewe. Anaweka watu 500 watadili na wi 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 wi, lakini yeye ndo yeye. Sasa ukimdharau yeye, si umeelewa? Anakuangalia kwa mbali hivyo na wewe haya bwana. Wale niliowatuma wale ndio watamalizana na wewe. Umeelewa sijui kama unadharau. Kwa hiyo nimeshukuru kwa leo, ni history. Hii ni historia kwa kweli, leo ni historia. Hii sio eti sikaja MC nani sikasema upuuzi nini nyama nyama kuchoma si nini. Leo hii this is a history.
Big thing popping.
Na kabisa big things popping. So mtoto tukaja baba unajua hii history tupo wote leo.
For real.
Ndio.
Kwangu mimi ni history na mheshimu sana Joseph Kusaga, na mheshimu sana. Nimetoa ngoma yangu, nimeleta hiyo mchaka mchaka, then leo nimepigiwa hivyo. Okay, nimepewa offer hiyo, nashukuru kwa hiyo offer. Ni hela nyingi sana.
Sure.
Huwezi kusema eti hapa nichukulie hela yenyewe ndogo. Hela ni nyingi sana, itanisaidia mambo mengi sana, na nitampigia Mheshimiwa Joseph, nitaongea naye. Tutajua vipi ni vipi ni vipi. Kasema Ijumaa hiyo tutamcheki mimi na crew yangu na nini.
Sure.
Ya, kwa hiyo nashukuru sana, na sio yeye na mama pia. Ya, sababu Joseph mama ndo anasimama kwa Joseph.
Ndio.
Namuona amemtaja hapa, anasema mama anasikiza sana East Africa.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru pia na mama pia. Na wale sio watu wetu wana shida, si wataje. Uone mimi nilikuwa nimemuongelea tu like Joseph for real. Sio kama eti tutaje na tukupe hela. Wale hawana shida hiyo. Na kwa ofa alionipa nashukuru sana yeye na Watanzania wote na East Africa, na tuko pamoja. Natoa ngoma yangu inaitwa Mchaka Mchaka. Tulianza mimi na watu wangu wachache sana. Umeona vijana wangu nahisi mnaona wale pale.
Sure.
Hapa kuna Omi, kuna Said, kuna wengine, kuna Kinyemi, kuna Sean, kuna nani. Yani wapo vijana wangu ndio wanahangaika. Mimi hata Wanapata wapi hela? Si umenielewa?
Ndio.
Yeah, kiukweli. Yaani vipi hawa? Wanaambia si shoot video, fanya hivi, fanya hivi, kesho ondoka, kesho sijui hata maskini wanapata wapi hela. Umeelewa eh? But mimi kaona wao wananionyesha kwamba oya twenzetu. Ila wangeona hilo sio deal sasa hivi. Wangechuna hela zao wangezichunia. So sijui wanachangiwa na mtu ama kuna mtu katoa au mama au nani au wanajua wenyewe. Hiyo wamenificha kiukweli. Naomba hii niseme ukweli kabisa. Wamenificha, sijui. Mimi sijui sasa, sijui wanapata wapi hela, wameiba, wamedhulumu, wamefanya nini.
Wanajitoa wao kwa wao tu.
Mimi tu ananiambia video kesho, kesho hivi tunaanza mdogo mdogo tunasogea, yani wana moyo na mimi. Kwa hivyo na washangaa kweli, unajua. Unajua mimi natamani waulize hapa hawa wamepata wapi hela, yani serious.
Sasa Chidi, unajua katika maisha kuna ile, na hata na mimi huwa nakushangaa kwamba Chidi Benz, wewe katika dunia hii ambayo watu wengi wanafiki, wewe unakuwaje real? Kila siku nakuuliza, kila siku hata nje ya mic mimi hupenda kukuuliza sana hicho kitu.
Yeah. Yeah.
Nadhani ndivyo ambavyo wewe unavyowatazama, kwa sababu haiwezekani kwamba palipoharibika watu wote wameharibika. Huenda kuna watu wapo wameziwia.
Wanaumia maskini hawa watoto, wanaumia na mimi naona. Lakini speaking kwa real, real pia inaponza.
Na hiyo na hata kwako sometimes.
Yeah, inaniponza.
Of course, yeah.
Mimi kuna watu wanakuja hapa sometime naona mimi si nani kaja, oh, unajua Chidi, unajua Chidi, unajua. Namwangalia sasa, wewe nikisaka kusema kuhusu wewe. Na unajua yeye unamwangalia mtu afu unaona hivyo, wewe nitakusema kuhusu wewe vipi mimi? Mimi Rashid Abdalla Mohamed, wewe nitakusema na kuona East Africa hapo umekaa, unajua Chidi safi sana yule Songa. Tusahau Songa. Safi sana Songa.
Yeah.
Alinyoosha. Mnaongelea vipi kuhusu Chidi brother yetu wakati kuna miaka hapa hakuwa sawa, hata simu hakuwa nayo. Sisi wenyewe wadogo zake.
Wadogo zako Max wametoa ngoma kama tribute kwa ajili yako. Max na Fredrick Muller.
Kaniambia leo juujuu tuko na shoot video sasa hivi. Kaniambia, we
Wametoa ngoma yao inaitwa King Kong.
Umetoa ngoma yao inaitwa King Kong.
walai.
Ndio ngoma yao current.
Kama tribute yako.
Walai. Max bana, naweza kusema Max na wenzie. Na nani?
Na Fredrick Muller.
Na Fredrick Muller.
Yeah, Max kwanza. Mtoto mmoja hivi mkali sana yani. Umeelewa eh?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi namwacha kwanza now. Tunakutana tulikuwa naye sasa hivi.
Sure.
Namsugua mimi. Tena nimetoka kumsukuma wakati natoka nimemaliza video mimi pusha nimetoka hapa bisho. Kaambia umejipaka. Oh, imefutika ile. Kwa taifa yako msukuma umejipaka ile rangi yangu. Ametoka hapa. Lakini ni vijana ambao yaani sasa hivi nikiongea naona hivi na mimi kipindi kile na miaka 25, 27, 28, 29. Hivi watu tunaona hivi mablaza.
Yeah.
Yeah, wale wakali.
Ndio.
Yeah, but hao wengine they talk too much.
Wanaongea sana.
Yeah, hao wengine they talk too much. One incredible.
Noma.
Yeah, Zaid mikausho mikali.
Zaidi yao.
Maskini. Niko naye na shida naye mikausho mikali. Nani mwingine?
Young Lunya.
Lunya nimeona sika fanya nini?
Ana freestyle.
Ah, no.
Ana freestyle.
No. Ah, no. Ah, no. Sikiza. Epi Mawenge. Lunya nimeona kafanya swimbo gani mbi gani? Niko kwenye gari, mimi nakaa nyuma, unajua mimi sikai mbele. Unajua nakaga nyuma, huyu anajua Maya kaa mbele, Saidi nakaa mbele. Nikasikiliza ile nikasema nimeona nafikiri si jana kujuzi imeanza kutoka Kama
Juzi.
Freestyle fulani.
Juzi kama siku mbili.
yeah. I take care anachokisema alafu ajue maisha gani anaishi.
Lunya.
Yes.
Kwa maana gani?
Kwa maana una mkataba, una dili fulani tunajua ulipata. Sasa unachokiongea maana ile dili iendelee kuwepo. Wow. Nice. Lakini dili ikifa huna kitu unajua wewe.
Sure.
Kwa hiyo maneno yako haya yanakuwa hayana mpango.
Kwa maana kwamba dili ya Sony na Lunya ndo dili ambayo inamfanya anakuwa iko aggressive dhidi ya watu wengine ambao hawana record kama hizo.
No, sorry, tamka neno. Bora umetaja wewe. No. Nataka akiona hii ajue. Brother, unajua mimi kuna mawili.
Oh, yeah.
Ukiona useme brother kafeli, kateleza au karibu au wewe sijui. Nacho mshauri, nimesikiliza nimeona ile. Tena mimi siangaliaje unajua, umekaa tumekaa wote bana.
Yeah.
Na masimu mawili lakini unajua sifungue siangalie Instagram, hao ndio naangalia hao. Ambao lete lete lete, mimi sijui unajua kutumia you know. But nimeona ile. Unajua anavozidi kuongea vitu vyepesi.
Kuna watu wengi wepesi wanaanza kumuona bana tuelewi. You got my point? Wakati ana miaka mingi sana ya kuishi na ni mkali sana. Lunya mkali. Right?
Yeah.
Lunya mkali kiasi kwamba atulie tu hizi mambo freestyle nini, mame you got ama una hiyo hela.
Achane na freestyle.
Baba, mavitu ya mpuuzi ya kinini haya? Ama usuna nani wewe?
Unataka release mawe.
Mawe, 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 bonge la video, mawe, bonge la video, mawe, bonge la video. Sio sema freestyle, wewe unajua mimi sio nini nini nimefanya nini, unaona wewe kichani ni wewe. Sio bwana sijui nini wewe, sisi hatuna hela, wewe tufanye hizo. Wewe nasikia una ama uongo.
Kweli.
Bana, time nimekuelewa.
Kwa hiyo no, umeelewa point yangu? Acha hizi mambo, piga bonge la video.
Mawe.
Bana, nataka tuongelee mchaka mchaka, time yetu imekata kidogo.
Mawe.
Interview ya leo ni noma.
Asante, asante. Ameniuliza kuhusu Lunya, namuongelea kwa faida yake na kwa future na wasanii wengine pia.
Nakuelewa. For real.
Hawa vijana hawa.
Si ndio?
Hawa no brother, do something. Wananchi wakuite Mafinga Iringa, wakuite Tabora, wakuite Singida.
Si ndio?
Fanya jambo ambalo ufanye tour kwanza mkoani, mikoani. Unajua hicho ndo watu umegoja. Mimi mchaka mchaka ni ngoma yangu. But for this let me tell hawa vijana leo.
Si ndio? Twenzetu.
Iko hivi, JR.
Yeah.
Fanya wimbo ambao promoter atakuita wewe akupe hata milioni 2 au 3.
Kutokana na wimbo uliofanya.
Ule uliofanya. Akupeleke Iringa, kutoka hapa Mafinga, Makambako, Njombe, Mbeya, wapi, wapi, Tunduma, wapi, Tabora, wapi, wapi. Fanya kwanza hiyo peke yako. Sio mkusanyani, si nimuite nani, muite si nani, muite wewe peke yako. Si tunaenda peke yangu, mimi naenda peke yangu.
Ndio.
Naweza nimezunguka nchi zima, umeelewa sijui. So listen to me.
Ndio.
Kwa elimu ya leo.
Ndio.
Fanya kwanza ngoma, oya bonge la collab moja biashara, yani watu ba promoter na kuita akupe milioni 2 au 3 au 4 akuite promoter. Sawa?
Ndio.
Halafu sasa ukifanya zile tour zile si utazunguka unapata pesa. Chukua zile pesa hifadhi. Bonge la dude lingine, sawa bwana, na bonge la video. Afu umechukua na mkoko wako si gani unaendesha tunakuona. Respect kwa yule nao mitego.
Nei.
Oh ya kabisa.
Kwa nini una respect?
Nei bonge la hasra. Na mitego? Ala, bonge la hasra.
Kwa nini unamwona bonge la hasla?
Nei alikuwa anazunguka na ndio hiyo, ndio hiyo ndio dunia yake.
Chaka tu chaka anaita hiyo.
Anaona nyika yani mjini. Mkutani kwanza aendi klabu, maklabu klabu aendi yule. Madisco aendi nini, mitungi apigi. Kwa hiyo yeye anaona nyinyi sasa enjoyini maisha klabu au vipi?
Maisha.
Yeye unamkuta popo popo popo. Kwa amepata mahela yake, anafanya mambo yake. Sio, umeelewa? Wewe utabaki na makelele yako tu. Kwa hata mtoto mwingine akija hapa akajitamba, mimi na mimi shida zangu najua mauke najua. Lakini kikamata unajua nakupiga makofi. Umeona sijui? Yes. Kwamba wewe nikuona nini pale East Africa nikwaje? Oh, yule wewe sasa nakuonyesha ngwangu kuonesha mimi na uchungu gani. Unavyoniona mimi machoni yangu. Afu sina, wewe unaona mimi na uchungu gani wewe mtoto nani sijui unaniongelea wewe mpumbavu kwenye mishairi ya umekuja hapa wewe Chidi Benz wewe takukamata na kupiga makofi. Sio umeelewa sijui. Kwa hiyo bela ujue oh, brother tunafanyaje? Fanya ngoma kali commercial. Ndio maana kina Marioga nani nani wanaendelea kuwa huko. Sababu hao huko ukienda klabu Tabora ndani ndani unamsikia ngoma uchekeshi.
Unajua hapa pamebuka hapa pamebuka vijana
Sio kama point una Mario kaja huko jamani, kaja huku. Sio kama point. Kwa hiyo hawa watoto wanajidanganya tu. Hizo papa mimi naomba sio papa mimi si ya mambo makosta una chochote unajua wewe. Sio umeelewa? Fanya ngoma kali, hit song, uitwe mkoani. Kazunguke kule uone promoter na kuitaje, hoteli na kuchukuliaje, wapi na kupelekaje, usafiri na kuchukuaje, unapewa ndege au gari, unafanya nini? Umeelewa? Unafu sasa ukirudi sasa mjini, ukiona bango kule mti umekauka, afu kuna tangazo la Mzee Yusufu, unajiona hii, unaambiwa tulia kama ulivyo mtoto mdogo. Mzee Yusufu alikuwa hapo miaka 3 iliyopita, tangazo limechakaa hilo kudada deki. Huku unaona si Zanzibar, unaambiwa tulia kwa umejifunza, rudi sasa mjini katukane watu.
kama ulivyo.
Na hizo pesa unaona bango la Mzee Yusufu lile limechoka hili. Ndio hii nasema mchaka. Na mimi muona naanza nimegundua nilifanya nini. Kwa hiyo naanza sasa na mimi Mchaka.
Mchaka.
Planet Bongo.